TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, hali gani? Karibu sana mtazamaji katika Reli na Matukio maalum kabisa kwa ajili ya kuangazia matukio muhimu kwa shirika la Reli Tanzania TRC katika kipindi cha mwaka 2022 ambao tumesalia na siku chache tu kuumaliza. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Reli na Matukio inaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Karibu.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Naam, karibu tena mtazamaji, na tuanze sasa kuyaangazia yale ambayo tutakuwa tukiyatazama katika kipindi hiki maalum kabisa cha Reli na Matukio, matukio ya mwaka 2022, mwaka ambao tumeshuhudia mambo mengi muhimu kwa sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli, tukianzia hapa Dar es Salaam. Tanzania imeandika historia mpya ya ujenzi wa mtandao mrefu wa reli barani Afrika. Kupitia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, Tanzania inajenga zaidi ya kilomita 2000 za mtandao wa SGR, mtandao mrefu kuliko sehemu yoyote ile hapa barani Afrika. Hatua hiyo imefikiwa mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Tabora mpaka Kigoma kati ya shirika la Reli Tanzania TRC na muungano wa makampuni ya CCECC na CRCC kutoka nchini China, hafla iliyofanyika Ikulu ya Dar es Salaam kama anavyosimulia Othman Idi.
Sasa ni rasmi kuwa reli itafika Kigoma kwa mara ya pili, lakini mara hii ujenzi wake unasimamiwa na Watanzania, ujenzi utakaotekelezwa pasi na shurti ikilinganishwa na ujenzi wa reli ya enzi za ukoloni, ujenzi utakaoambatana na faida kemkem kwa wazawa kabla na baada ya kukamilika kwa mradi.
Bila shaka reli hii Tabora Kigoma na ile ya Uvinza Musongati Kindu ni reli zinazokwenda kuifungua Tanzania na kuiunganisha na DRC kwa upande wake wa mashariki, ambako kuna mzigo mwingi au mizigo mingi inayohitaji kusafirishwa kupitia bandari za pwani ya bahari ya Hindi kwenda kwenye soko la dunia, aidha kutoka kwenye duniani kupeleka au kutoka kule kupeleka duniani. Ni reli hii itakayotumika.
Utiaji saini mkataba wa ujenzi wa kipande hiki chenye kilomita 506 kinafanya thamani ya uwekezaji wa serikali katika ujenzi wa reli kufikia zaidi ya shilingi trilioni 23 za Kitanzania, fedha ambazo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaeleza kuwa zimepatikana kupitia mkopo.
Na tusingeweza kujenga kwa pesa za ndani, ilibidi tukope tujenge. Lakini ukiacha reli, kuna mambo mengine kadhaa yamefanywa ndani ya awamu hii na tusingeweza kufanya, lazima tukope. Na tunakopa ili tujenge leo kwa maendeleo endelevu ya leo na baadaye.
Ujenzi wa SGR nchini sasa unafikia zaidi ya kilomita 2000. Utekelezaji huu unaenda sambamba na mipango ya Umoja wa Afrika katika kurahisisha shughuli za usafirishaji barani hapa.
Ninawapongeza Watanzania kupitia serikali unayoongeza kwa kuanza kutekeleza mapema ajenda ya mwaka 2063 ya Umoja wa Afrika ambayo inazitaka nchi za Afrika kuwa na mtandao wa reli ya kisasa ya SGR.
Pamoja na huduma ya usafirishaji wa abiria, mizigo ndiyo biashara kuu inayotarajiwa. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa anaeleza kuwa hatua iliyofikiwa baada ya kusaini mkataba huu wa ujenzi ni hatua muhimu katika kulifikia eneo lenye mizigo mingi na uhitaji mkubwa wa usafiri nafuu.
Kwa tukio la leo, maana yake tunaweza kufikia miji mikubwa mitatu kati ya miji mitano ya Kongo. Na kwa wafanyabiashara maana yake wakae mkao wa kula, ndio maana yake hiyo. Kwa mpaka mwaka 2026 ujenzi utakuwa umeshaisha kwa ajili ya Ya kuongeza biashara zao, lakini vile kwa manufaa ya taifa.
Kilomita 506 za SGR kati ya Tabora na Kigoma zitakuwa na stesheni 10 na vituo viwili vikubwa vya mizigo, ujenzi ukigharimu shilingi trilioni 6.34 za Kitanzania.
Naam, mtazamaji, ni sehemu hiyo ya hatua iliyofikiwa katika mapinduzi ya usafirishaji kwa njia ya reli hapa nchini Tanzania. Naam, ujenzi unakwenda sambamba na ununuzi wa vifaa vya uendeshaji kwa ajili ya reli ya kisasa ya SGR, ambapo mapema mwezi Oktoba mwaka huu wa 2022 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitembelea kampuni ya Sunshin Rolling Stock Technology ya nchini Korea ya Kusini inayotengeneza mabehewa 59 ya reli ya kisasa ya SGR, mabehewa ya abiria, kama ambavyo anasimulia Amina Juma.
Akizungumza katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa alieleza kuridhishwa na kasi ya utengenezaji wa mabehewa hayo.
Na leo nimekuja kushuhudia ukamilishaji wa utengenezaji wa mabehewa haya yaliyoko hapa. Ni mabehewa ya daraja la tatu. Sasa hizi wanamalizia malizia kuweka vifaa ndani, vifaa vya umeme na kila kitu. Na mabehewa yetu ni yale hasa kimataifa, kwa sababu yenyewe yana huduma karibu zote. Behewa moja lina abiria kama 80, na kati ya hayo yako mabehewa ambayo yana abiria 70 na mengine kwa ajili ya viti vya walemavu ambayo pia viko, lakini kuna yale ambayo yana vitanda kwa ajili ya kulala ili unaposafiri uweze kupumzika. Kwa hiyo tumeshuhudia kazi mzuri inaendelea, na tunaamini kufikia mwezi huo Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi itakuwa imeshakuja kukamilisha mpango wa kuja kuondoka na haya ambayo tayari yamekamilishwa.
Wakati wa Tanzania wakiwa na shauku kubwa ya kuanza kwa safari za treni ya SGR, hatimaye mwezi Novemba shehena ya kwanza ya mabehewa ya abiria ya reli ya kisasa yakaingia nchini kupitia bandari ya Dar es Salaam, mabehewa 14 ya daraja la tatu.
Serikali vile vile imeagiza mabehewa mengine pamoja na vichwa vya treni vingine. Kwa mfano, imeagiza vichwa vya treni 17 na seti za treni za kisasa, yaani electrical multi unit EMU 10 pamoja na locomotive simulator ambavyo vyote vina gharama ya takriban shilingi bilioni 680.2. Kwa ujumla mpaka sasa hivi serikali imetumia kwa ajili ya hii tu rolling stock za abiria takriban shilingi bilioni 882.6. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha na kutuwezesha kwenye fedha ili kuhakikisha kwamba tunanunua vitendea kazi vyote kwa ajili ya reli ya kisasa.
Ujio wa mabehewa haya nchini unafanya idadi ya mabehewa yanayosalia kati ya yale yanayotengenezwa na kampuni ya SSRST ya Korea Kusini kufika 45 ambayo utengenezaji wake unaendelea.
Kwa mujibu wa consultants tulionaye ni kwamba tumefikia 86%. Kwa hiyo mabehewa ambayo yamebakia mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri, yako 56%, na tuna imani kwamba kuja mpaka mwezi Mei 2023 tutakuwa tunaweza kupokea yaliyobakia 45.
Nipende tu kusema kwamba kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya TRC, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kufanya hatua ambazo tumefanya na kufikia hatua ambayo tumefikia hadi sasa kiasi cha kuanza kuagiza mabehewa na kuanza kufanya maandalizi kwa ajili ya uendeshaji. Lakini pia tunatoa shukrani kwa ajili kutoka katika wizara kwa jinsi ambavyo tumekuwa tunapata support, lakini pia kwako wewe mwenyewe ambaye umeweza kuweka muda wako kwa ajili ya kuja kwa shughuli hii.
Aidha, pamoja na mabehewa ya SGR, vile vile shirika limepokea mabehewa 22 ya abiria kwa ajili ya reli ya zamani, ambapo kulishuhudiwa mapokezi makubwa mara baada ya mabehewa hayo kuanza safari za Dar es Salaam mpaka Kigoma na Dar es Salaam Moshi mpaka Arusha katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu na mwisho wa mwaka, kufuatia uhitaji mkubwa wa usafiri hasa kuelekea mikoa ya kaskazini.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na mabehewa 59, 14 akiwa tayari yamekwisha wasili hapa nchini, tuelekee sasa Tabora tukizidi kuyatazama matukio ya mwaka 2022. Tabora, mkoa wenye historia kubwa ya reli hapa nchini, ambapo mapema mwaka huu Tabora ilikuwa mwenyeji wa shughuli muhimu kwelikweli, shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tatu Cha Makutupora mpaka Tabora chenye jumla ya kilomita 368. Simulizi ya Sami Omari ina maelezo zaidi.
Hafla iliyoashiria kuanza rasmi kwa ujenzi wa SGR kutoka Makutupora mpaka Tabora, mkoa ambao kwa miongo kadhaa umekuwa kiunganishi katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli.
Kwenye mradi huu sisi tunafahamu kwamba hapa ndiyo katikati, na hapa tutajenga kituo kikubwa kwa ajili ya mizigo. Kwa vile ndugu zangu wa Tabora, mkae mkao wa kula.
Kama ushuhuda wa dhamira ya dhati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka kufikia uwekaji wa jiwe hili la msingi, tayari malipo ya awali ya mkandarasi wa kipande hiki yalikuwa yamekwisha lipwa tayari kwa kuendeleza kazi.
Tayari serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeshalipa bilioni 609.36 kwa mkandarasi kama pesa za awali. Kwa maana nyingine, mkandarasi katika mkataba tuliosaini nao tarehe 28 mwezi wa 12 pale Ikulu hadai pesa yoyote serikalini.
Pamoja na ahueni kubwa inayotegemewa katika usafirishaji pindi mradi huu utakapokamilika, maelfu ya ajira ni jambo la uhakika kutokana na uhitaji mkubwa wa nguvu kazi katika shughuli za ujenzi.
Fursa za ajira, na Mama Samia Suluhu Hassan katika vipengele anavyozingatia ni swala la local content, na sisi tumelifanya hilo kuanzia katika mradi wa bomba la mafuta. Sasa vijana, kazi kwenu. Tunataka vijana waaminifu, vijana wenye uzalendo, vijana wachapakazi. Wewe ukiwa mwanatabora ukaenda ukawa goigoi kwenye mradi, mkandarasi atakuondoa.
Uhakika wa nguvu kazi una maana kuwa kazi inaendelea. Hadi sasa ujenzi ukifikia zaidi ya asilimia 3.26.
Na mtazamaji, mara baada ya simulizi hiyo ya Sami Omari, tunasonga mbele na matukio zaidi ya mwaka 2022. Tugeukie sasa kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambapo kwa mwaka huu 2022 tulishuhudia hatua kubwa ikipigwa katika eneo muhimu katika uendeshaji wa reli hii, eneo la nishati itakayoendesha treni za kisasa, nishati ya umeme, kama anavyosimulia Othman Idi kwa mara nyingine tena.
Usasa wa miundombinu hii unalipeperusha jina la Tanzania kote barani na hata zaidi. Si tu reli ya kisasa, matumizi ya nishati ya umeme kuendeshea treni ndiyo kinachotofautisha reli hii na nyingine zinazojengwa eneo la Afrika Mashariki na Kati. Umeme ni hitaji muhimu katika uendeshaji wake.
Unajua tunajenga kilovati 220, lakini tuna substation zetu zinapooza mpaka kilovati 125. 25 ndio inayoingia kwenye katenari zile za kuendesha, kwamba hatuhitaji umeme mwingi namna hiyo. Na nafikiri watu wanakuwa na hiyo confusion kwamba pengine sasa umeme huu vipi? Kwa hiyo umeme tunaohitaji ni kidogo sana.
Hadi kufikia mwezi Julai mwaka huu, TRC kwa kushirikiana na wadau ikiwemo TANESCO ilifanikisha kuwasha vituo vyote vya kupoozea umeme katika reli hii kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Hatua hii inatanguliwa na ujio wa kichwa cha treni cha umeme cha mkandarasi mapema mwezi Februari, ambacho baadaye kiliandika historia kwa mara ya kwanza kichwa cha treni kinachoendeshwa kwa umeme kutembea juu ya ardhi ya Afrika Mashariki. Kazi kwa upande wa umeme hazikuishia hapo. Kipande cha Morogoro Makutupora, njia ya msongo mkubwa wa umeme na ile itakayoingiza umeme katika treni zilizidi kupamba moto. Hadi kufikia mwisho mwa mwezi wa 11 mwaka huu, kazi ya njia ya mkondo mkubwa wa umeme katika kipande cha Morogoro Makutupora imefikia zaidi ya asilimia 96, huku utandazaji wa nyaya katika njia itakayoingiza umeme katika treni kufikia zaidi ya kilomita 200.
Naam, hapana shaka simulizi hiyo imetupa picha ya hatua iliyopigwa katika eneo la nishati, na tunageukia sasa kazi nyingine muhimu ambayo ni utandikaji wa reli. Katika mwaka huu wa 2022, kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa kiliunganika rasmi na kipande cha pili, ambapo reli imepata kukamilika kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma, jumla kilomita 444. Simulizi ni ya kwake Hassan Mbonde.
Ilianza kama ndoto. Mamia ya maelfu ya mita za ujazo za udongo zilikatwa na kujazwa, na sasa majiji mawili tajika nchini yanaunganishwa na reli ya kisasa: jiji la biashara Dar es Salaam na makao makuu ya nchi Dodoma, kilomita 444.
Siku hii ni ya upekee kwa sababu
Watu wa kwanza kupanda treni ya kutoka Dodoma ya standard gauge kwenda Dar es Salaam. Na hii vile vile ni kwamba ni kueleza wananchi kwamba ujenzi unaendelea, yaani unaendelea vizuri sana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumesha connect kutoka Dodoma Dar es Salaam au Dar es Salaam Dodoma, tunaenda na treni ya SGR.
Huu ni uthibitisho wa kuwa kazi inaendelea. Hatua hii ilithibitika rasmi kwa Watanzania baada ya kamati mbili za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusafiri kwa treni ya uhandisi kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam.
Kimsingi tumeridhishwa na jitihada zilizofanywa na serikali. Tumesafiri, tumeangalia kituo cha kwanza kile cha Dodoma, tumeona jinsi serikali inavyojenga kupitia TRC, wanajenga stesheni kubwa nzuri na ya kisasa. Kukamilika kwa reli hii kutasaidia sana kurahisisha shughuli za maendeleo kwa Watanzania.
Kwa sisi kama jicho la wananchi, kama taasisi iliyopewa mamlaka ya katiba ya kuisimamia na kuishauri serikali, kwa niaba ya kamati inayoiongoza ya Public Investment Committee, hatuna la kusema zaidi ya pongezi za dhati. Hongereni sana. Na kwa muktadha huo huo, tunampongeza sana serikali, tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio anaongoza serikali ya awamu ya sita kwa kazi hii kubwa.
Safari iliyoashiria hatua kubwa katika mradi uliobeba matumaini ya Watanzania. Wajumbe wa kamati ya Bunge ya Miundombinu na kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma hawakuwa na kingine bali kutoa ya moyoni juu ya kazi hii.
Kazi inaendelea, hicho ndo ninachoweza kusema. Tanzania tunaendelea kusonga mbele. Mradi huu wa reli ya iendayo kasi ya SGR leo tumeshuhudia kuanzia Dodoma mpaka Dar es Salaam, na tumeutesti mtambo wenyewe kabisa kwa kutumia treni hii ya mkandarasi. Tumeshuhudia tumefika salama kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, iko intact, hakuna kweli, mambo yanaendelea vizuri.
Kwa kweli watu wako serious, men at work, watu wanafanya kazi usiku na mchana na matokeo yanaonekana. It's so amazing, neat, speed iko vizuri, yani kwa kweli mama anaupiga mwingi sana.
Actually safari ilikuwa nzuri, ni njema. Tunaipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea kuyaona mabadiliko, tunaona hatua mahali tulipotoka na tulipo sasa na tunapoenda si hapako hapafanani.
Mapema mwezi Disemba, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na wenye viti wa CCM wa mikoa walizihesabu kilomita 444 kutoka Dar es Salaam hadi stesheni ya SGR Dodoma.
Yake mpeni. Mama Samia amefanya kazi kubwa sana kwa sababu ameweza kutekeleza, pamoja na kwamba alichukulia njiani mpaka tumefikia hapa kwa ubora wa hali ya juu sana. Anastahili sana Mama Samia, pongezi tena pongezi tena pongezi tena pongezi Mama Samia Suluhu Hassan.
Makofi tafadhali, makofi wajumbe.
Lakini kubwa kuliko yote, hiki tulichokiona kwangu mimi si cha kutazama, ni cha kuangalia. Cha kuangalia kwa sababu sasa sisi tumegeuka kuwa ndio mabalozi wa TRC, ndio mabalozi wa wizara, kusema hadharani kwenye mitandao. Vijana walioanza na nyika, anzeni kujibu. Wakisema ulileta behewa second hand, mwambie kakague ndani.
Kilomita 444 ni sehemu tu ya utekelezaji wa mradi huu wa reli ya kisasa. Awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, serikali ya awamu ya sita ikiutekeleza kwa jumla ya kilomita 1219. Awamu ya pili ya Tabora hadi Kigoma ikiwa na kilomita 506. Kazi inaendelea.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Mama Samia oye!
Na mtazamaji, kwa maendeleo kama hayo, hapana shaka Tanzania imekuwa ikitazamwa kama mfano na mataifa jirani na hata maeneo mengine katika bara hili la Afrika, mfano wa kuigwa linapokuja swala la uwekezaji katika miundombinu ya usafirishaji. Na hii inatupa nafasi ya kuangazia ziara za marais ama viongozi kadhaa wa mataifa jirani, mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yanategemea bandari ya Dar es Salaam ambayo Letewa unafuu ama auheni mara baada ya kukamilika kwa mradi huo ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Mariam Katunge anatembea katika ziara za baadhi ya marais ambao wametembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa mwaka huu wa 2022.
Ziara hii ni miongoni mwa yale yanayodhihirisha kuwa nchi jirani zinazotumia bandari ya Dar es Salaam zimekaa mkao wa kula kuisubiri SGR ya Watanzania.
So, Your Excellency, out of your busy schedule, you found time that you pass through and appreciate.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, licha ya ratiba yako ngumu umeweza kujumuika nasi hapa, lakini zaidi ni shukrani kwa mwenyeji wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa kushiriki nasi hatua hii ili tuweze kwenda pamoja.
Thank you so much. Above all, thank you to our host, Her Excellency the President, through her government, Her Excellency the President, through her government and her people, that you are able to share with us, so that perhaps we are able to move in tandem.
Hakika kinachoifaa Tanzania kinaifaa Zambia pia.
What's good for Tanzania is definitely good for Zambia. Asante sana.
Uhusiano wa Zambia na Tanzania ni wa dahari ya miaka tangu harakati za ukombozi, na hivi sasa biashara ni sehemu ya simulizi unapotaja ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Pamoja na mambo mengine, reli hii ya kisasa inategemewa kustawisha zaidi eneo hilo.
Zambia ni muhimu sana kwenye biashara. Ujue kwa mfano mwaka huu mpaka Juni tumeweza kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam wamepitisha almost tani milioni 2 na ushe. Yaani Zambia peke yake. Lakini ujue Zambia tunaingiliana kwenye mambo mengi sana. Unapozungumzia kwenye mambo ya logistic au transport system in general, kuna Tazama inaenda Zambia, kuna Tazara reli inaenda Zambia. Kwa hiyo barabara iko, kwa mfano tuko kuingia Lubumbashi, kuna wafanyabiashara wa Tanzania wanaingilia Zambia wanaenda Lubumbashi.
Novemba 2022, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi alitembelea jengo la stesheni ya Dar es Salaam. Mpango wa ujenzi wa reli hii ya kisasa ya SGR ni kuyafikia mataifa jirani, DRC ikiwa ndiyo shabaha kuu. Hapana shaka kuwa ziara hii ni sehemu ya hatua za mwanzo katika kulifikia taifa hilo linalotegemea sana bandari ya Dar es Salaam.
Matarajio ni kwamba atakwenda atachangamkia kukamilisha makubaliano na si ajabu ujenzi, kwa sababu tayari feasibility study ya kutoka Uvinza Msongati Gitega tayari, na sasa nafikiri kilichokuwa kinabaki ni hiyo feasibility study ya kutoka Gitega kwenda DR Congo, ambayo kwa maelezo naambiwa kwamba ipo katika hatua za kutangazwa ili kusudi ikamilike na hatimaye feasibility study ikamilike, na baada ya pale nadhani itakuwa sasa ni kutafuta mjenzi wa kile kipande cha kutoka kote kutokea Uvinza kwenda Msongati Gitega hadi Kindu.
Uwekezaji mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ujenzi wa reli hii ni unaofuzu kuitwa mradi mkubwa kokote pale ulimwenguni. Hili lilitosha kumfanya Rais wa DRC kuipongeza Tanzania kwa kuwa mfano.
Mara ya kwanza alipokuja kazi bado ilikuwa iko katika hali ya chini, lakini mara ya pili alipokuja neno kila dakika ilikuwa likitoka kwake ilikuwa congratulations, tunawapongeza, tunawapongeza. Maana mtu akianza kupongeza mara kumi mara kumi, unajua kwamba hapa kazi zimefanyika, na sisi watendaji hiyo inatupa faraja na tunajipanga vizuri tufanye kazi nzuri. Lakini kila dakika neno moja alikuwa anarejea, tunawapongeza, tunawapongeza, tunawapongeza kwa kazi kubwa. Wanampongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa kazi kubwa, wanampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Kwa vile sisi tumefarajika sana kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwamba kazi nzuri imefanyika na watu wanaokuja wanaiona kizuri kinajiuza.
Naam, pasina kuweka kando eneo la utangamano kati ya Tanzania na mataifa mengine ya Afrika, mwaka huu wa 2022 mwezi Novemba, shirika la reli Tanzania TRC lilipata kujumuika na mataifa mengine likiungana na taasisi nyingine zinazoendesha reli katika eneo la kusini mwa bara la Afrika, wakikutana jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini kutazama mustakabali wa sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli katika kongamano na maonesho ya 11 ya shirikisho linaunganisha mashirika ya reli kusini mwa bara la Afrika SARA. Karibu kila nchi mwanachama wa SADC inawakilishwa hapa, bendera ya Tanzania ikipeperushwa na shirika la reli Tanzania TRC. Kongamano la mwaka huu ni la 11 likibeba ujumbe unaolenga ubunifu na mabadiliko katika teknolojia na miundombinu ya reli kwa ufanisi wa usafirishaji.
Kwa Tanzania
Tuko mbali sana kwenye hiyo modal shift. Kama tunavyofahamu ujenzi wa SGR tukianza na lot 1 almost tunaanza karibia tunaanza operation. Hiyo transformation ndio tunayomaanisha kwamba tutapunguza kwanza masaa ya safari ya abiria. Kwa Morogoro tunategemea tunaweza tukatumia maximum dakika 90.
Performance is so important. And worse still,
Waandaji wa kongamano hili wanaamini kuwa usafiri rahisi wa njia ya reli ni moja ama pengine njia kuu katika kuyafikia maendeleo. Hii ni kwa kuwa usafiri huu unayo dhima kubwa kama kiunganishi katika kulifikia soko la dunia.
rail transport is inevitably critical to supporting.
Umuhimu wa usafiri kwa njia ya reli ni usiopingika katika kulisukuma gurudumu la maendeleo. Na endapo njia hii ya usafirishaji haitaboreshwa, Afrika haitakaa kutambua umuhimu wake katika kuleta ufanisi wa matumizi ya rasilimali na utajiri tuliojaliwa.
Indeed, we know the current condition of our existing railway infrastructure and the rolling stock condition is poor.
Kwa hakika tunafahamu hali ya miundombinu na hata vifaa vya uendeshaji wa reli hapa barani. Hivyo kunahitajika juhudi za kubuni mifumo ya biashara katika uendeshaji ili kujikwamua katika hali hii.
Tumekutana na nchi mbalimbali kama Egypt, hata South Africa. Kuna baadhi ya viwanda vinatengeneza vifaa mbalimbali vya reli, vifaa mbalimbali vya treni za umeme. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri ambacho kwa sisi shirika la reli Tanzania kuweza kushiriki katika maonesho haya na kuweza kujua maeneo mbalimbali ambapo tutakapohitaji huduma basi sisi kwetu inakuwa ni rahisi.
Sambamba na mashirika ya reli, maonesho na kongamano hili yanahusisha pia kampuni za utengenezaji wa mashine na vifaa vinavyotumika katika uendeshaji wa reli kutoka Afrika na hata bara Asia na Ulaya. Na simulizi hiyo ya kongamano la mashirika ya reli kutoka ukanda wa kusini mwa Afrika ndio inahitimisha mkusanyiko wa matukio makubwa katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli mwaka 2022. Lakini kando na hayo, yapo matukio ambayo yamegusa sekta hii kwa kipindi cha mwaka huu ambao tunamaliza hivi punde, ambapo ni pamoja na mikataba mbalimbali ikiwemo mkataba wa ukarabati wa reli kutoka Kaliua mpaka Mpanda pamoja na mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kuhitimisha awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza, kipande cha Tabora mpaka Isaka chenye jumla ya kilomita 165. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kipindi cha Reli na Matukio kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Kutokea jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, kilomita 0, nisema asante, kwa heri kwa sasa, nikutakie mwaka mpya mwema na tufunge vyema 2022.